Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 2 Septemba 2021, juma la 22 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wakolosai sura ya kwanza aya 9 mpaka ya 14. Tangu siku tuliposikia habari yenu, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendezwa kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu na utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa wana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Kiitikio: Ameufunua wokovu wake. Bwana ameufunua wokovu wake. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za Mfalme Bwana. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake. Injili inatoka Luka sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 11. Makutano walipomsonga Yesu wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ari chomboni. Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokaa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Injili ya Bwana. Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.